Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine mzuri wa kuweza kuisikia sauti yake kupitia neno la Mungu. Tunaendelea na somo letu linalosema uwezo wa kushinda changamoto. Na andiko letu la msingi linatoka katika kitabu cha Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 37. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza kukaa. Maandiko tuliyoyasoma, maandiko yanayotia moyo, yanayoonyesha ushindi, yameandikwa na Mtume Paulo. Na tunaona Mtume Paulo akijihakikishia ushindi katika mambo yote. Ndio maana anasema na katika mambo hayo yote aliyoyapitia, aliyoyapitia kabla, aliyoendelea kuyapitia wakati ule, na yale aliyoyapitia wakati wake wa mwisho wa kuishi hapa duniani, anasema amegundua ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo angeweza kushindwa. Kwa hiyo katika mstari huu Mtume Paulo anajihakikishia ushindi, na kwa sababu yeye ameshinda, pia analihakikishia kanisa, watu wa Mungu waliookolewa na kununuliwa kwa damu ya thamani, kwamba na wao wanaweza kushinda. Hajaona tu ushindi kwake, lakini ameona pia ushindi kwa kanisa, kwa watu wa Mungu waliompokea na kumtegemea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini pia ukisoma kwenye Yohana ile 16 mstari wa 33, mstari maarufu sana ambao Yesu aliusema kwa wanafunzi wake akiwaambia ya kwamba ulimwenguni wanayo dhiki, lakini yeye ameshinda ulimwengu, ameshinda yote, ameshinda changamoto zote, ameshinda majaribu yote. Kwa hiyo kwa sababu yeye alishinda, analihakikishia kanisa lake pia na lenyewe litashinda. Na katika ile Mathayo 16:18 anasema anapomwambia Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo tunaona pia Yesu Kristo yeye mwenyewe alishinda akiwa hapa duniani, na tunaona alishinda kama mwanadamu, japo yeye alikuwa ni Mungu, lakini akutumia uungu wake kupata ushindi. Alishinda kwa kufuata kanuni ambazo mwanadamu yeyote akizifuata anaweza kushinda. Tunaona hata alipopandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Shetani, hakushinda kwa sababu ya kuwa yeye ni Mungu, bali alitumia tu kanuni, alitumia tu neno la Mungu, alishinda tu kwa neno la Mungu, kwa kumwambia Shetani imeandikwa. Alishinda tu kwa kuomba, kama mtu yoyote au mwanadamu yeyote anayeweza akaomba na akapata ushindi kupitia maombi. Kwa hiyo tunaona Yesu alishinda kwa kutumia tu kanuni za kawaida, Na ndio maana ametuhakikishia au analihakikishia kanisa ya kwamba na lenyewe linaweza kushinda. Watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wenyewe wana uwezo wa kushinda changamoto. Katika kila jaribu atafanya mlango wa kutokea. Nimemwona Mungu kwa kila jaribu akifanya mlango wa kutokea. Nami naungana na Mtume Paulo anayesema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya. Sema tunaweza, kuna vielelezo ambavyo tayari tumeshavitaja. Kuna watu waliotutangulia ambao waliweza, na kama kuna watu waliweza, hata sisi tunaweza, hata mimi ninaweza. Na ndio maana nina ujasiri wa kusema kwamba jina langu litakuwepo kule mbinguni kwenye vile vitabu. Sio kitabu cha kwenda jehanamu, lakini ni vile vitabu ambavyo vinaonyesha washindi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunajifunza somo hili. Unajua, kila wakati Mungu huwa anasema na maisha yetu. Tunajifunza somo hili kwa sababu Mungu ameona changamoto mbalimbali tunazozipitia. Mungu ameona matatizo mbalimbali tunayoyapitia. Na Mungu huyu tunayemwamini, Mungu anapoona changamoto au anapoona jambo lolote, huwa akai au hawezi kutulia. Huwa ana msaada kwa watu wanaopitia hizo changamoto. Yeye ndiye msaada wa karibu anayeweza kukusaidia kuliko hata daktari bingwa anavyoweza kukusaidia. Wakati mwingine daktari bingwa kumpata ni vigumu, lakini Mungu yeye kumpata kwake ni wakati wote. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Katika Biblia tunaona changamoto au matatizo yalikuwepo hata kabla ya uumbaji. Kabla ya mbingu na nchi kuumbwa, kulikuwa na changamoto, kulikuwa na matatizo. Biblia ambayo inafunua na kuonyesha mwanzo wa kila kitu ndiyo inayotuonyesha kuweza kujua kwamba matatizo au changamoto yalikuwepo hata kabla ya kuumbwa mbingu na nchi, hata kabla ya kuumbwa mwanadamu yalikuwepo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 2a tunasoma hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Unaona changamoto hii inayoonekana hapa. Huu ulimwengu kabla ya kuwa hivi ulivyo, kabla ya kuwa na mito, bahari, milima, miti mbalimbali inayovutia, maua mbalimbali yanayovutia, haikuwa hivi. Kiingereza wanasema Ilikuwa na umbo, Kiingereza wanasema formless. Yaani haikuwa na umbo zuri linalovutia. Na wanatheolojia wanasema ya kwamba kabla ya ulimwengu tunaoishi kulikuwa na ulimwengu mwingine uliogharikishwa, uliharibiwa kabla ya huu. Na kwa sababu uliharibiwa, ndio sababu ulipoteza lile umbo lake. Lile umbo lake zuri ukawa umepoteza. Kwa hiyo unaona hiyo changamoto ya kwanza kabla ya kuwepo kwa ulimwengu huu, ulimwengu ambao Mungu alikusudia kuumba tena. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuumba alikuwa amekusudia mwanadamu ndio aweze kutawala, aweze kumiliki. Unaona zile siku kuanzia siku ya kwanza mpaka ya sita alikuwa anatamka yale aliyokuwa anayatamka ambayo ni mapenzi ya Mungu yakawa yanatokea. Na alianza na nuru. Kwenye ule mstari wa 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Unaona nuru kuwa jambo la kwanza na la msingi. Tumeshaona hapo mwanzo kilichofanya dunia ya wakati ule isiwe katika umbo linalopendeza. Moja ya mambo yanayotajwa kwenye huo mstari anasema nchi ilikuwa ukiwa. Ukiwa. Yaani haina hivi vitu kama nilivyotangulia kusema, hivi vitu unavyoviona, haina wanyama, haina chochote, haina samaki, japo kuna maji. Ilikuwa ukiwa, haina chochote, ukiwa, ukiwa. Anasema tena utupu. Na kingine anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza. Giza. Na giza wakati wote linamwakilisha shetani. Na huyu shetani alikuwepo wakati ulimwengu unaumbwa. Na kwa sababu shetani anawakilisha giza, ndio maana Mungu alimpa tahadhari mwanadamu kwenye ile Mwanzo 2:16-17. Maandiko yanasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mwanadamu baada ya kumweka katika bustani ya Edeni, akampa masharti, akampa maelekezo, akampa makatazo, kwa sababu alikuwa anajua kuna giza, kuna shetani. Na ukienda kwenye ile sura ya 3 unaona shetani akavaa umbo la nyoka, akachukua umbo la nyoka, akaongea na Hawa kinyume na neno la Mungu, kinyume na maagizo ya Mungu ambayo alikuwa ameagiza. Na maandiko yanasema mwanamke akaweza kushindwa kufanya mapenzi ya Mungu, kushindwa kusimama katika neno la Mungu alilopewa, na akapelekea anguko la Edeni ambalo limetuletea matatizo kizazi baada ya kizazi mpaka sasa hivi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. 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 Kwa hiyo hiyo Changamoto ilipotokea, ufumbuzi wa ile changamoto, tunaona Mungu tayari akatamka kwenye ule mstari wa 3, Mungu akasema na iwe nuru. Mungu akatamka neno lake kwa mamlaka kwamba ikawe nuru na ikawa nuru. Mungu alianza na kuleta nuru. Mambo yote yanaanza na nuru. Haleluya. Kabla hujafanya chochote ni lazima uwe na nuru mahali penye giza. Ndio maana kwenye Mwanzo 1:1-5 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna chochote ambacho kingefanyika. Bila nuru. Anasema na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima wa watu. Ukiendelea kusoma katika ule uumbaji, Mungu akaanza sasa kutamka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akaendelea kutamka. Na kwa sababu kuna nuru, kila alilolitamka likatokea. Wakati mwingine kanisa limepoteza mamlaka kwa sababu halina nuru. Inakuwa kama wale wana wa Skewa wakaanza kukemea pepo na kuamuru kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, toka pepo. Pepo lilitoka. Kinyume chake walirukiwa na kuraruliwa na kuvuliwa nguo, kuaibishwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayotokea ndani ya kanisa yanayoleta aibu kwa sababu ya kutokuwa na nuru. Lakini tunaona Mungu ndiye aliyetenga nuru na giza tangu mwanzo, tangu uumbaji. Na hata siku ya mwisho Mungu atabagua. Maandiko yanasema kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Walio kwenye nuru wanafananishwa na kondoo ambao atawaambia njoni mliobarikiwa, muingie katika furaha ya Bwana wenu, kwa sababu mliyafanya mapenzi yangu. Lakini hawa mbuzi atawaambia ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, kwa sababu mlishindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mlishindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu aliweza kukabiliana na changamoto hata kabla ya uumbaji wa hii dunia unayoiona, hata kabla ya kumuumba mwanadamu, yaani mimi na wewe. Na kama Mungu huyu ana uzoefu wa kukabiliana na changamoto hata kabla ya kuumbwa ulimwengu huu, hata kabla ya wewe kuumbwa, ana uwezo wa kukabiliana na changamoto yoyote ile inayokukabili wewe. Ana ujuzi wa kukabiliana na kila changamoto. Ni jambo gani lililo gumu ambalo Mungu hawezi kukabiliana nalo? Kama aliweza kuitoa dunia hii katika hali ya kuwa na utupu, katika hali ya kuwa na ukiwa, katika hali ya kuwa na giza, naamini hiyo changamoto unayoipitia, hayo majaribu unayoyapitia, Yanayokukatisha tamaa na wakati mwingine kufikiria kufanya mambo ambayo sio mapenzi ya Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi, hakuna jambo ambalo linamshinda. Na changamoto ya pili tunayoiona katika Biblia ni changamoto ya matatizo kuingia au kupata nafasi katika maisha ya mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka katika bustani nzuri ya Edeni. Maana ya neno Edeni ni mahali pazuri penye utoshelevu wote, pasipokuwa na upungufu. Na Mungu alifanya hivyo kwa sababu Mungu yeye ni El Shaddai. Ni Mungu anayeweza kuwatosheleza watu wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu mwenye utoshelevu alipomuumba mwanadamu na kumweka katika bustani ya Edeni, alimwekea kila kitu alichoona anakihitaji bila mapungufu yoyote. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 7 tunasoma hivi: Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Naona changamoto nyingine hii. Changamoto ya pili. Changamoto nyingine. Hapo ndipo matatizo yalipoingia kwa wanadamu. Hapo ndipo matatizo yalipoanza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haya matatizo au majaribu yote yanasababishwa. Sawa? Yana sababu. Kama hapa ambapo tunaona au kama tulivyosoma, tunaona chanzo cha haya matatizo yalisababishwa na Hawa. Yalisababishwa na mwanadamu mwenyewe. Na kama ambavyo tumesoma, baada ya Hawa kuonyeshwa na nyoka lile tunda alilokatazwa, tunaona alipotazama, maandiko yanasema aliangalia lile tunda akaona linatamanika. Kwa hiyo akatamani. Kwa hiyo tamaa ya mwanadamu, tamaa ya Hawa ndio ikamuingiza kwenye hii changamoto au ili jaribu. Kwa hiyo hapo tunaona kuna aina au kuna sababu zinazosababisha changamoto au majaribu kutokea. Mojawapo sasa tunaona hapa tunapata yale majaribu yanayosababishwa na mtu mwenyewe, yaani makosa ya mtu mwenyewe. Kuna matatizo unayoyapitia kwa sababu tu ya makosa yako wewe mwenyewe.
Wewe ndio uliyefungua mlango. Ndio maana Biblia inasema na wala msimpe nafasi nani? Ibilisi. Kwa hiyo kuna matatizo mengine ambayo unamlilia Mungu akusaidie, lakini ni wewe umeyasababisha, wala Mungu hahusiki. Na kipindi tulichonacho, kila jambo baya linalotokea, itokee ajali, itokee watu wamekufa kifo kibaya, wanasema kazi ya Mungu. Wanashindwa kuelewa kwamba kuna kazi ya shetani pia. Na Yesu akijua hili, kwenye ile Yohana 10 mstari wa 10 kipengele A anasema mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu, kama vile nyoka alivyomwendea nani? Hawa. Lengo lake ilikuwa ni kuharibu, kuiba na kuua. Yesu anamtaja shetani kama mwivi na mharibu na muuaji. Na tunaona kile kipengele B anajitaja yeye sasa. Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo tunaona kazi ya Mungu. Ndio maana tunasema Yesu ni Mungu, kwa sababu yeye alipokuja kazi za ibilisi ziliharibiwa. Yeye alidhihirishwa ili azivunje na kuharibu kazi za ibilisi. Asingeweza kuvunja na kuharibu kazi za ibilisi kama asingekuwa ni wa kipekee. Kwa sababu unaona manabii wengine walitangulia, lakini hakuna aliyeweza kuzivunja na kuharibu kazi ya ibilisi. Lakini kupitia kazi ya Yesu pale msalabani, Yesu Kristo aliweza kuzivunja na kuharibu kabisa kazi za ibilisi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaona aina nyingine au majaribu mengine yanasababishwa na nini huko mbele ya somo hili kadri tunavyoendelea. Lakini kumbuka tu hapo tumepata aina moja au sababu moja inayosababisha majaribu na changamoto. Na ndio maana maandiko mengine yanasema Mungu hamjaribu mtu, bali mtu hujaribiwa na tamaa yake yeye mwenyewe na kudanganywa. Kwa hiyo hata wakati nyoka anamwendea Hawa na kuongea naye, haikuwa Mungu anamjaribu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haikuwa Mungu anamjaribu. Yeye alijaribiwa na shetani na tamaa yake yeye mwenyewe. Unaona maandiko yanasema alipoona yeye mwenyewe, alipoona ule mti unatamanika, akachuma lile tunda akala, akampa na mmewe naye akala. Hey, kwa dhambi za kuambukizana hizo za ushirika. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona matokeo yake. Matokeo ya uasi, jambo la kwanza lililotokea kwenye ule mstari wa 7a tulikosoma, maandiko yanasema baada tu ya uasi wakajijua wako uchi. Wakajijua wako uchi. Unajua hapo mwanzo kabla ya uasi kulikuwa na vazi ambalo Mungu aliwafunika Adam na Hawa.
Na Mungu aliwafunika kwa utukufu wake, kwa sababu yeye Mungu ni mtakatifu na yeye amefunikwa na utukufu. Na unakumbuka kwamba maandiko yanasema, ukisoma huko jinsi kwenye mstari wa kwanza, kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 na kuendelea pale anapozungumzia Mungu alimuumba mwanadamu, tunaona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake. Mfano na sura yake ina maana alimuumba katika utakatifu. Mwanadamu na yeye alikuwa amefunikwa na utukufu wa Mungu. Lakini tu dhambi, ndio ujue dhambi ni kitu kibaya. Unaona, baada tu ya uasi, dhambi ikamuondolea mwanadamu ule utukufu aliyokuwa nao. Akajiona kama vile dunia tulivyosema kwamba haiko kwenye umbo zuri, Akajiona, mbona nimepoteza lile umbo zuri ambalo lilikuwa nalo. Akajiona yuko uchi. Dhambi ni kitu kibaya sana, inakuondolea mambo mengi. Ilimuondolea Adam na Hawa ule utukufu ambao Mungu alikuwa amewafunika, wakajiona wako uchi. Ndio maana kwenye Warumi 3:23 anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu uliondoka baada tu ya uasi wa mwanadamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie sana. Tokeo jingine tunaloliona, ule mstari wa 7b, ni jitihada za mwanadamu kujaribu kutatua changamoto. Sasa ameshakuwa uchi, anajaribu sasa kutatua hiyo changamoto aliyoipata. Maandiko yanasema kwamba wakaona katika ile bustani kuna majani ya mtini, wakakata yale majani ya mtini, wakajivika, wakajifunika ili kuondoa ile aibu yao. Maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa ile njia ni mauti. Kile walichokifanya Adam na Hawa kilikuwa ni cha muda, na hawakufikiria mbali, hawakufanya utafiti kwamba haya majani wanayojifunika yatawastiri mpaka lini. Na kama unavyoelewa, majani yanapokauka yanaanza kupukutika, si ndio? Kwa hiyo yalipopigwa na jua, yaliponyauka yale majani, ni wazi kwamba yangeanza tu kupukutika. Kwa hiyo yakipukutika, ina maana aibu yao tena iko vile vile, labda wakate tena majani mengine. Kwa hiyo ingekuwa ni shida, ni mwendo wa kukata majani kila siku. Na hapa tunajifunza nini? Jitihada zozote ambazo mwanadamu anazifanya kumtafuta Mungu haziwezi kumpa matokeo. Iwe ni kwa matendo ya sheria, chochote anachokifanya. Wengine wana imani za kujikatakata, kama wakati ule wa nabii Eliya na wale wa manabii wa Baali. Nabii Eliya amewaambia sasa tujue Mungu wa kweli ni yupi, ni Mungu, ni Baali au Mungu aliye hai? Akatengeneza madhabahu, akawapa wao kipaumbele, akamwambia muombeni Mungu wenu. Mungu atakayejibu kwa moto ndio Mungu wa kweli. Mwombeni Mungu wenu ajibu kwa moto, ashushe moto kwenye hii madhabahu. Lakini tunaona Jitihada zao wale manabii wa Baali hazikuweza kufua dafu, hazikuweza kusaidia chochote. Elia akaanza kuwadhihaki, huyo Mungu wenu labda amelala, mwamsheni, mwamsheni, mbona hawajibu? Wakafikiri labda sadaka, kutoa sadaka, wakaanza kujikatakata ili damu zitoke, ili Mungu wao hawasikii. Wakajikatakata, lakini hata hivyo haikuweza kusaidia. Kuonyesha kwamba jitihada zozote unazoweza kufanya haziwezi kusaidia. Matendo ya sheria yoyote yale, matendo ya kidini ambayo mtu anaweza akayafanya hayawezi kumletea wokovu. Na hilo linadhihirishwa na hatua inayofuata baada ya uasi, kilichotokea wakati mwanadamu anahangaika hivyo. Tunaona upendo wa Mungu. Ni upendo wa Mungu pekee unaoweza kumwokoa mtu na kumsaidia na kumtoa katika matatizo. Kilichomuondoa Adam na Hawa kule walikokuwa wanajificha wakiwa uchi ni upendo wa Mungu tu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Mwanzo 3:8 kipengele A anasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Wao wakati wanahangaika huko, wanajitahidi kujificha, eti walikuwa, maandiko yanasema eti walikuwa wanajificha Mungu asiwaone. Unaona akili yao? Eti Mungu ndiye ameumba kila kitu asiwaone. Ndio watu wengi wanaofikiri wanajificha Mungu asiwaone, wakati Biblia inasema macho ya Mungu ukimbia huku na huku, utembea huku na huku, yakimchunguza mtu mwema na mbaya. Sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone, yani ili asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Unaona mstari unaofuata anasema, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Unaona? Unaona upendo wa Mungu ndio uliomtafuta Adamu kule aliko. Na upendo huo huo ndio unaomtafuta mwanadamu hata sasa pale alipo. Ni upendo huo huo ambao unaendelea kukutafuta wewe siku ya leo. Ndio maana Mungu akakupa uhai siku ya leo ili uweze kusikia ujumbe huu. Ni upendo wa Mungu unaoendelea kukutafuta. Maandiko yanasema siku za mwisho watu watakuja na dhihaka zao wakisema, iko wapi ile ahadi? Mmekuwa mkisema Yesu atarudi, mbona haji? Miaka inakuja, karne zinapita, mbona hatokei? Lakini nataka nikuambie, Petro anasema Mungu anafanya hivyo kwa sababu anawavumilia watu ili waweze kubadilika, ili waweze kumwamini Yesu. Kwa hiyo ni upendo tu wa Yesu ambao unaendelea, yeye anaendelea kuwavumilia watu ili wabadilike, sio kitu kingine. Ndio maana kwenye Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo Mungu anaendelea kuwatafuta waliopotea. Mungu anaendelea kusema na watu, sauti yake anaendelea kusema.
Kwenye ile Waebrania 1:1 anasema Mungu ambaye zamani alisema na manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na watu kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo, kupitia mwana wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ndiye ambaye amesema naye. Ameendelea kusema na watu, ameendelea kujifunua kwa watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ili kuwatafuta waliopotea, lakini pia kuwaimarisha walioamini. Mungu anaendelea kusema ili kuwaimarisha walioamini, kwa sababu tunaishi katika siku za mwisho. Yesu anasema kama zile siku zisingelifupishwa kwenye ile Mathayo 24, hata yamkini wateule wangeweza na wao kupotea. Kwa hiyo Mungu anaposema nasi analenga kuwaokoa ambao hawajaokolewa, lakini kuimarisha wale walioamini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Adam nao walikuwa wanajificha. Walikuwa wanajificha ili Mungu asiwaone. Lakini mtunga Zaburi anasema kwenye ile Zaburi ya 139 mstari wa 7 na wa 8. Ile Zaburi ya 139 mstari wa 7 na wa 8. Tunasoma hivi. Haleluya. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona mtu mmoja anaitwa Yona. Yona alipewa maagizo ya kwenda Ninawi kupeleka habari ya watu wa Ninawi waweze kutubu na kumrudia Mungu. Lakini tunaona maandiko yanasema Yona yeye akaamua kukimbia kama Adam nao alivyokuwa anaukimbia uso wa Mungu. Akaamua kukimbia badala ya kwenda Ninawi, akapanda merikebu na kuamua kwenda Tarshishi. Alijua atakutana, kumbe Mungu yuko kila mahali, na kwenye merikebu alikuwepo. Na ukisoma kwenye ile Yona 1:1-4 unapata habari za Yona jinsi alivyoweza kukutana na Mungu. Na ile sura ya pili unaona toba yake. Akaona kumbe Mungu huwezi ukamkimbia. Baada ya kugundua kwamba Mungu ana makusudi na yeye, ilibidi atubu. Huwezi kumkimbia Mungu kwa sababu Mungu amekuumba wewe kwa kusudi lake. Kwa hiyo kama alitaka Yona alitimiza kusudi lake, pia hata kwako wewe ukuumbwa kwa bahati mbaya, ukuwemo hapa duniani kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi na wewe, na kama anataka wewe ulitimize kusudi lake, ni lazima utalitimiza. Mwangalieni Sauli wa Tarso, alilipinga na kuliudhi kanisa, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi lake katika maisha yake kwamba aweze kuwa chombo chake, aliumbwa ili awe chombo chake cha kumtumikia. Unaona, siku ya siku ilipofika, Paulo alikutana na Yesu Kristo. Haleluya. Alikutana na jiwe, jiwe likamwangukia, likamsaga tiki tiki, akalainika. Siku hiyo anakutana na Yesu katika njia ya Dameski, anasema ni nani Bwana? Wakati ule Bwana alikuwa ni Kaisari peke yake, lakini unaona anamuita Yesu Bwana.
Kwa sababu ameangukiwa na jiwe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hayo makosa yanaendelea kufanywa na watu hata sasa hivi. Kuna watu wanaomkimbia Mungu. Kuna watu wanaojificha eti asiwaone. Ndugu yangu, unajiongezea shida tu, matatizo. Huwezi kumkimbia muumbaji wako. Huwezi kumkimbia aliyekuumba.